Ndugu zangu wananchi, chombo kilichopo mbele yetu ni Mwenge wa Uhuru ulioasisiwa na Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1961. Lakini mwaka 1958 Baba wa Taifa akiwa mjumbe wa Baraza la Kudumu la Kutunga Sheria alisema maneno yafuatayo: sisi Watanganyika tungependa kuuwasha Mwenge wa Uhuru na kuuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umulike ndani na nje ya mipaka yetu, ulete matumaini mahali ambapo hakuna matumaini, ulete upendo mahali palipo na chuki na heshima palipojaa na dharau. Maneno hayo Baba Taifa aliyarejea mwaka 1959 katika kikao cha 35 cha Baraza la Umoja wa Mataifa akiwa mjumbe halali ambaye anapambania uhuru wa taifa hili. Mwaka 1961 Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliuwasha Mwenge wa Uhuru na kumkabidhi Luteni Alexander Ngwemba Nyirenda pamoja na vijana wenzake kupandisha Mwenge wa Uhuru na bendera ya Tanganyika juu ya mlima Kilimanjaro. Mwaka 1961 tarehe 9 Disemba, wakati Tanganyika inapata uhuru, Baba wa Taifa akiwahutubia wananchi wa Tanganyika, Afrika na dunia kwa ujumla, alisema maneno yafuatayo: sisi tumekwisha kuuwasha Mwenge wa Uhuru na kuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umulike ndani na nje ya mipaka yetu, ulete matumaini mahali ambapo hakuna matumaini, ulete upendo mahali palipo na chuki, heshima palipojaa na dharau. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru oye! Ndugu zangu wananchi, tunu tulizoachiwa na Baba wa Taifa ambazo zimempelekea matokeo chanya kama ifuatayo. Kwanza, kuchochea mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964 iliondoa utawala wa kisultani na kumpa heshima Mzanzibari. Pili, muungano wa Tanganyika na Zanzibar uliozaa taifa la Tanzania. Tatu, azimio la Arusha la mwaka 1967 linalosisitiza siasa za ujamaa na kujitegemea. Nne, sera madhubuti za ndani na nje zisizofungamana na upande wote. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Ndugu zangu wananchi, mwaka 1964 Mwenge huu wa Uhuru ulianza kukimbizwa nchini kote, na kila mwaka mwenge huu unakuwa unabeba ujumbe mahsusi ambalo taifa una lengo la kuwafikishia wananchi wake. Kwa mwaka huu, mwaka 2025, mwenge wetu wa Uhuru umebeba ujumbe mkuu, uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, ambao unaendelea kuwaelimisha na kuwahamasisha wananchi wa Tanganyika, wa Tanzania juu ya kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa amani na utulivu, chini ya kauli mbiu isemayo jitokeze kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa amani na utulivu. Mwenge wa Uhuru oye! Dr. Samia oye! Ndugu zangu, kwa mwaka huu 2025 tutakuwa na uchaguzi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa wabunge pamoja na waheshimiwa madiwani. Lakini mwenge huu wa Uhuru unaendelea kuhamasisha na kuwaelimisha wananchi juu ya mapambano dhidi ya rushwa, mapambano dhidi ya VVU ukimwi, mapambano dhidi ya malaria, mapambano dhidi ya dawa za kulevya, lakini unahamasisha juu ya umuhimu wa lishe bora kwa afya imara. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Ndugu zangu wananchi na ndugu viongozi, kama tunavyoelewa, uchaguzi ni mchakato wa kuwapata viongozi kwa njia ya demokrasia, kwa kuchaguliwa kwa kupigiwa kura na wananchi. Hivyo kila mwananchi aliyetimiza umri wa miaka 18 kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara 42(2) na 65 na katiba ya Zanzibar ibara 28(2) zinasema kwamba uchaguzi mkuu hufanyika kila baada ya miaka 5. Hivyo kila mmoja wetu ambaye ameshajiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura na ametimiza miaka 5 na ana sifa, ana haki ya kuhakikisha anashiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, ima kwa kuchaguliwa ama kwa kuchagua. Kwa wale wote ambao wanahitaji kushiriki katika nafasi mbalimbali za kiutawala ndani ya taifa hili kwa kugombea nafasi za ubunge pamoja na udiwani, sharti wao wametimiza miaka 21. Na kwa wale wanahitaji kugombea nafasi za kiti cha urais Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ama urais wa Zanzibar sharti wametimiza miaka 40. Mwenge wa Uhuru oye!
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mambo mengi na makubwa aliyoyafanya, na nikizingatia hapa tuko katika eneo la shule ya msingi, kwa upande wa elimu kwa kifupi sana, ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika kipindi cha miaka 4 tumejenga katika jimbo la Kilosa shule mpya za sekondari 10. Na katika miaka hii minne ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan tumejenga high school 6. Na katika mwaka huu kwa upande wa afya tumejenga vituo vya afya vipya 5, na nasema 6 kwa sababu kituo cha afya cha Magubike ambacho baba wa taifa Mwalimu Nyerere akijenga mwaka 66 sasa kimejengwa upya, na ndani ya eneo lile sasa ni kituo cha afya kipya. Kwa hiyo nikisema hivyo ina maana tuna vituo vya afya 6. Lakini katika mji wa Kilosa ambao sasa umeingia, Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana. Tumefanya kazi kubwa ya uchimbaji wa mifereji na utengenezaji wa barabara katika mji wa Kilosa, na hata mwaka jana tulipopata zahama ya mafuriko, kata ambayo daima ilikuwa mvua zikinyesha inazama katika mafuriko, kata ya Mbumi, mwaka jana katika yale mafuriko haikupata hata tone moja la mafuriko. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ameifanya. Lakini ujenzi wa barabara ya Kilosa Mikumi ambayo imekuwa kizungumkuti kwa muda mrefu, nataka niwahakikishie kazi hiyo itaanza. Usanifu wa daraja la Mkondoa umekamilika, na naamini kabisa tutakapompa Dr. Samia Suluhu Hassan miaka 5 mingine, mtaona daraja kubwa ambalo hamjawahi kuliona linavuka mto wa Mkondoa kutoka Kilosa kuja upande wa Magomeni ili kazi ya kwenda Mikumi ianze. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa kilomita 23 ambazo zitaanza kujengwa kutoka station ya SGR ya Kilosa kwenda Miyombo kwenda Mbamba ili kufungua lango jipya la hifadhi ya Mikumi la upande huu wa Kilosa. Yako mengi ambayo ningeweza kuyasema. Kwa upande wa maji, huduma za maji zinaendelea kuboreshwa. Dr. Samia Suluhu Hassan alitukuta tuna 56%, sasa tumefikia 61% na tumepata mradi mkubwa kabisa wa takriban bilioni 12 wa kupata maji kutoka mto Ilonga ili kusambaza maji katika mji wa Kilosa na maeneo mengine.